Kutokea hapo Pemba, sasa tuelekee Dar es Salaam. Katika kuunga mkono juhudi za serikali za kumtua mama ndoo kichwani, Benki ya Biashara ya Tanzania imeanzisha huduma ya mikopo ijulikanayo kama Kopa Maji, ikiwa na lengo la kupunguza uhaba wa maji safi na salama. Tujiunge na mwanahabari wetu.
Akizungumzia huduma hiyo, mkurugenzi wa mikopo TCB Henry Mogi amefafanua kuwa hatua hiyo imekuja baada ya TCB kupokea ufadhili kutoka taasisi isiyo ya kiserikali ya Water ORG ya nchini Marekani ili kuwezesha benki hiyo kutoa mikopo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania katika upatikanaji wa maji safi na salama.
Tanzania Commercial Bank ilipata ufadhili kutoka taasisi isiyo ya kiserikali tumezoea kuita NGO ambayo inaitwa Water ORG ambayo ni kampuni kutokea Marekani ili kuwezesha benki kutengeneza na kuweza kuanza kutoa mikopo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania katika upatikanaji wa maji.
Amesema mikopo itakayotolewa ni ya aina tatu ambapo wamepanga kuwafikia Watanzania takriban 61,000 na kutoa mikopo 6,000 yenye thamani ya shilingi bilioni 8.3 mpaka kufikia mwaka 2025.
Kwa hiyo mikopo hii itakuwa na riba tofauti, lakini ambayo itakuwa nafuu kulingana na aina ya mikopo ambayo mteja anauchukua utakuwa unaangukia katika kundi gani. Kundi la kwanza itakuwa ni mikopo ya mteja mmoja mmoja, yani consumer loans. Kundi la pili, wanahabari, itakuwa ni kundi kwa ajili ya mashirika na taasisi. La tatu ni mikopo itakayotolewa kwa ajili ya wafanyabiashara wanaohusika na uuzaji wa vifaa mbalimbali vinavyotumika katika kuunganishia wananchi maji. Kwa hiyo benki imepanga kufikia Watanzania 61,000 katika projekti hii na kuweza kutoa mikopo takriban 6,000 ambayo itakuwa na thamani ya bilioni 8.3 kufikia mwaka 2025.
Aidha, mkurugenzi Mogi amewashauri wadau na kampuni nyingine kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kwa kutafuta namna ya kuwasaidia wananchi ili kuweza kuondokana na changamoto zinazowakabili.
Kama mnasikia ile ya kwamba mama mtue mama ndoo kichwani ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa na kampeni nayo na kuweza kufanya miradi mikubwa sana nchi nzima, basi sisi tunaendana na hiyo sera ya mama.
Kwa habari za biashara na uchumi kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Wakulima wa mkoa wa Kusini Unguja wametakiwa kuzingatia elimu ya uzalishaji wa mbegu bora.